Kila Mungu anapokufungamanisha kwenye huduma yoyote ama kanisa,
Every time when God connects you to any ministry or the church,
lengo kuu la Mungu ni wewe kufanana naye.
the major aim of God is for you to be like him.
Kanisa halina maana
The church is meaningless
kama aliwageuzi watu kufanana na Kristo.
if it does not transform people to be like Jesus Christ.
Because from Genesis to Revelation is all about Christ.
Kwa sababu kutoka mwanzo hata Ufunuo ni kwa habari ya Yesu.
From Genesis to Revelation is all about eternity.
Kutoka mwanzo hata Ufunuo ni habari ya umilele.
Ukiona mahali injili ya uzima wa milele haipewi kipaumbele, kimbia. Hata kama ni mimi, niache.
If life is not preached, run away. Even if it's me, leave me alone.
If you see the issue of the gospel of eternity
Ukiona kwa habari ya injili ya milele,
it neglected na kuonekana kama ni kitu kisichofaa, it's a deception. We don't believe that.
hatuamini kwa injili ya namna hiyo. Huo injili ya namna hiyo ni uongo kabisa.
Mbili, hiyo ni moja. Ukiona mahali ambapo injili ya umilele inadharaulika,
When you see a place where everlasting gospel is despised,
unasema we tafuta hela, tafanyeje, fanyeje. Sikiliza, ina faida gani kuupata ulimwengu wote wakati unapata hasara ya nafsi yako mwenyewe?
they say look for money. What does it profit a man to receive all the world while suffering loss of all the earth?
Injili Paulo, injili ambayo Yohana alipokea ni tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
The gospel of John was repent.
Yesu alipokuja, nisikilize injili ni nini? Akahubiri tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Jesus preached repent.
Injili hiyo hiyo akawarithisha mitume 12, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
The same gospel when 12 disciples repent.
If you see the gospel of eternity, the kingdom of God is neglected, run from that place.
Ukiona injili hii ya umilele haihubiriwi katika kanisa lile, kimbia.
That's number one.
Hilo jambo la kwanza.
Number two, if you see the gospel is not changing you,
Ukiona kwamba injili haikubadilishi, yani ile injili inahubiriwa haikubadilishi, haubadiliki,
it's not changing you, you are not changed, internally change,
haupati badiliko la ndani
physical change, there is something wrong somewhere.
wala hakuna badiliko la nje, kuna shida pahala fulani.
Mimi naamini Mungu ni sawa na nuru.
I believe God is like light.
Mungu ni sawa na jua.
God is like the sun.
Kwa kadri watu wanavyomkaribia yeye,
The more people get close to him,
kwa kadri wanajua mabaya na mapungufu walionayo, wanatengenezwa kufanana na Bwana.
the more people know their deficiencies, they are created to be like God.
Biblia hii niliwaambia wakati tunasoma hapa, wako wachungaji ambao wamechukua sheria tu, wanahubiri sheria na wenyewe wameshapotea.
Some pastors have taken only the law, only the Bible, they are lost.
Wengine wamechukua kanuni tu, wanahubiri kanuni, wameshapotea. Wengine wameamua wachukue baraka tu, baraka.
Some people take only principles. Some preachers, they talk about blessings only.
Utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa, umeshapotea.
You are again lost.
We have what we call a balancing gospel.
Tuna injili ya usawia.
Injili balance ni ipi? Mara 100 duniani, lakini zaidi uzima wa milele.
100-fold on earth, but more so, everlasting life.
Wakati ambao Yesu anaulizwa ya kwamba tumeacha vyote tukakufuata wewe tutapata, he bring what we call a balanced gospel.
When Jesus was asked, alipoulizwa Yesu kwamba tumeacha kila kitu kufuata wewe, akajibu injili ya usawa.
Ukija kwangu ukiniuliza mtumishi, nikiokoka Mungu atabadilisha maisha yangu, nitamwambia atabadilisha maisha yako kiroho na kimwili. That's be my answer. Alipomwambia Petro mtapata mara 100 duniani, maana yake when you preach, okay, ndio maana akasema pia kuwahubiri maskini habari njema.
When he told Peter this,
That means when you meet him you will never remain the poor as you are.
ndio kusema kwamba ukikutana na Yesu hutabaki maskini vile ambavyo ulivyo.
And he say again, akasema ya kwamba si tu kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Na akasema not only to preach to the poor the good news, to announce the prisoners, to declare the acceptable year of the Lord.
Kwa hiyo injili
So the gospel
iko balanced.
inapaswa iwe na usawia.
Hebu simameni nyinyi watumishi, njoo hapa mbele.
Come here, look at these people,
Muangalie hao watu. Hebu simameni. Hebu angalie, wanalingana?
look at them, are they of the same height?
Eh? Injili ikiwa kwenye level hii ni batili tayari.
If the gospel is like that, it's already deceptive.
Umenisikia nilichosema? Yaani ninachomaanisha ni kwamba the gospel must be balanced.
You hear what I'm saying? Injili lazima iwe na usawa.
Kusiwe na eneo ambalo limeshuka
There shall be no one lower, another one is high.
na eneo ambalo limepanda. Nikimaanisha ya kwamba toba isemwe kama ilivyo
I mean that repentance should be spoken as should be, and the blessings should be spoken in the same way.
na baraka isemwe kama ilivyo, in a balanced way.
Katika namna ya usawa.
Kimoja kikizidi kingine, it's a deception.
When one is above the other, uhadaifu.
The more you follow Christ, the more Christ is shaping you.
Vile ambavyo unaendelea kumfuata Yesu Kristo ndivyo ambavyo anazidi kukutengeneza.
Haiwezekani unaendelea kwa kanisani lakini ndo mvuta bangi wa kupitiliza, mzinzi wa kupitiliza, mlevi wa kupitiliza.
It's not possible. You are in the church, you are a smoker, you are a fornicator.
And you say, ah, hamna shida. Na sisi tunamjua Mungu, na sisi tunamjua Mungu. You are deceiving yourself and your pastors. Wait, your time is coming, you will suffer.
Kwa namna hiyo unajidanganya mwenyewe na unamdanganya pastor wako. Muda utakuja utapata tabu sana.
Vijana wamemezwa na injili zisizo sahihi.
The young people swallowed wrong gospels.
Na ni kwa nini?
And why?
Kwa sababu vijana wanataka wajenge msingi
Because young people want to build the foundation without the ancient elder, the wisdom of the ancient.
bila hekima za wazee. Hakuna hekima ya wazee. Wewe kama ni kijana unajenga msingi bila hekima ya wazee, unajaribu kujenga msingi, na msingi huu haujaribiwi kujengwa, msingi unajengwa.
If you're a young man building the foundation without the ancient wisdom, you are trying. And you don't try to build a foundation.
Hakuna mtu anayetaka kujenga gorofa alafu aenda kumtafuta fundi anasema mimi sijabobea sana, nitajaribu jaribu, kaambia hamna shida, jaribu hivyo hivyo. You are a mad person.
Atakuwa ni mtu mwenda wazimu who like to build a flat and call a builder who's not specialized.
Unajaribu jaribu.
You are only trying.
You are a mad. Watu wote wanaojenga msingi wanatafuta watu wanaojua namna ya kujenga.
All people who want to build the flat, they look for professional people who know how to build.
So the gospel must be balanced.
Injili lazima iwe na usawa.
Tukikuuliza maswali juu ya maisha yetu utatuambia majibu.
If we ask you questions about our life, you give us answers.
Na tukikuuliza maswali juu ya baadaye yetu, uzima wetu wa milele, utatupa majibu.
If we ask you about our everlasting life, you have answers for us.
Lakini ukituambia hizi takataka za duniani hapa ambazo Yesu alisema ni heri mguu ukatwe ili watu waingie mbinguni. Jana nilisoma andiko, Zakayo akasema kama nilimuibia mtu
Zacchaeus, I read from the Bible, he said, if I stole from any person, I return.
ninarudisha, na kama nilidhulumu mtu namrudishia mara tatu. Alafu Yesu akakomment akasema kweli wokovu umefika nyumbani mwetu.
And then Jesus said, truly, salvation has come to this house.
Kuna watu mnafikiri mmeokoka. Is until you go to a retreat you can find you have never give your life to Jesus Christ. Thank you so much. Mungu awabariki sana.